Tutaenda kusoma neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Luka ile sura ya 12. Taanzia mstari wa 15, Luka sura ya 12 mstari wa 15. Akawaambieni, angalia, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mstari akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba, kwa maana kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, Pumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Vitu vyote unavyoviona, vitu vyote ulivyo navyo, kama haujampokea Yesu havitakufaa kitu, maana dunia inapita na mambo yake, lakini ukiwa na Mungu ndani yako ndipo penye tumaini la uzima wa milele. Pengine unachukulia kama kawaida, kama mazoea, lakini nikwambie, anayejua kesho yako na saa inayofuata mbele yako ni Mungu mwenyewe. Yaani pengine hapa penyewe hujui, yaani saa inayokuja utakuwa wapi, lakini Mungu anajua. Kwa hiyo inabidi tumaini lako lote uliweke kwa Mungu, mtu wa Mungu. Usiwekeze kwenye mali ulizonazo, usiwekeze kwenye vitu tu ulivyo navyo. Unapotafuta kuwa na pesa, unapotafuta kuwa na mali, kuwa na elimu, tafuta pia kumjua Mungu, maana hapo ndipo penye usalama maisha yako na kizazi chako. Unaweza ukawarithisha watoto mali, ukawarithisha pesa, ukawasomesha, lakini shetani akiamua kuwavuruga, hiyo mali haitawafaa kitu. Lakini neema ya Mungu ikiwa juu yao, watakuwa salama na watakuwa na uzima wa milele. Watalii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawasihi vijana wa mama na wa baba mliotekwa katika dhambi mbalimbali, unaujua moyo wako, unaujua moyo wako, mgeukie Yesu, mgeukie Mungu. Acha hiyo njia ambayo shetani anakudanganya nayo, acha ulevi. Mwisho wa dhambi ni mauti, mwisho wa dhambi ni mauti. Yaani ipo siku tu utateseka na hiyo dhambi unayofanya. Sasa hivi unaweza ukawa unaona ni kawaida, lakini mwisho wa siku magonjwa, mwisho wa siku mateso, mwisho wa siku aibu. Bwana asifiwe. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji kumgeukia Mungu na kuacha mambo ya dunia yapite, kwa sababu hayatakufaa kitu. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, na ndio maana alikufa msalabani kwa ajili yako. Alisema wote waliomwamini aliwafanya kwa watoto wa Mungu.
Amen.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haijalishi, pengine unasema mimi yani hata familia yangu imenikatia tamaa, watu wamekutenga kwa sababu ya njia yako mbaya, lakini nakwambia Yesu anakupenda.
Yes.
Yesu anakuhitaji.
Amen.
Yesu anakuhitaji. Sikia sauti ya Mungu jioni ya leo na ukubali kugeuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kugeuka sasa, kubali kumgeukia Mungu. Mungu anaona moyo wako. Kama kweli una shauku ya kubadilika, Roho Mtakatifu atakusaidia. Utashinda hiyo dhambi ambayo imekutesa kwa muda mrefu, na unaona kana kwamba hauwezi kubadilika, hauwezi kuacha, lakini Mungu akiingia ndani yako atakufanyia uwezesho wa kushinda dhambi, kwa sababu kwake kuna neema iokoayo inayotufundisha kukataa ubaya, inayotufundisha kushinda dhambi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Tupo katika nyakati za mwisho, tupo katika majira ya mwisho ambayo tunamhitaji Mungu. Neema, dunia imejaa kila aina ya uchafu, kila aina ya uharibifu. Bila kuwa na neema ya Mungu hatutatoboa. Bila kuwa na neema ya Mungu hatutaweza kushinda dhambi. Vishawishi ni vingi, lakini Ushindi ambao wewe mwenyewe hukuwahi kutarajia, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Chukua neno kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.